Sisi kazi yetu ni kumshukuru sana Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuheshimisha kama mkoa, kutuheshimisha kama kanda. Na nazidi kuomba na namuomba sana mkoa wa Kigoma, Katavi na Rukwa, natamani sana mimi tuwe na hospitali yetu ya rufaa ya kanda hii, kwa sababu hii ndio mikoa ambayo hata upande wa afya usione tulikuwa tunasifika kwa uchawi, hamna lolote, ilikuwa ni ujinga unaotokana tu na kukosa vitu vile ambavyo vinatufanya tuondokane na ujinga huo. Sasa tumeanza kuelewa kumbe ukiwa na hospitali ni jibu la uchawi. Tutaendelea kuomba na wenzetu, tumekubaliana ndani ya wabunge wetu na serikali ya mkoa watusaidie kuomba juu chini tupate hospitali ya rufaa katika kanda hii Kigoma, Katavi, Rukwa, ili tuondokane na hili balaa. Sisi wenzako tutaendelea kumuomba rais na viongozi wake watusaidie kupata chuo cha afya. Tumepata kachuo kamoja kameanza, lakini tumepata kupata hata kikubwa. Maana jamani, kanda hii watu wanaiogopa, wanajua hakuingiliki, mbali sana, kuna uchawi sana. Hakuna uchawi, ni kutokujua tu mambo yaliyoko mazuri. Kwa mimi naamini tukijenga jenga hoja hizi zinaweza zikatufikisha mahali tukafanya vizuri zaidi. Lakini isitoshe, naomba tu nimalizie kwa kusema bahati nzuri tumepata wabunge wako wazuri wote, viti maalum pamoja na wa majimbo. Nimeangalia katika madiwani tuliowapata, naona wengi kwa kweli ni wapambe wa kanda hii. Kwa hiyo naamini kabisa katika jitihada zetu za kuendelea kusukuma jambo hili tutaungana nao mikono ili kuona namna gani mkoa na kanda kwa ujumla inaweza sasa kuibuka ikanufaika na uwepo wa jambo hili. Kwa hiyo hata hii bandari ni bandari inachangiana na Kigoma, ni bandari itakuwa inachangiana na bandari ya Kabwe na Kipili upande wa Sumbawanga kule Rukwa, ili zote ziweze kutupeleka mahali pazuri. Tunamshukuru sana.
Swali langu la mwisho Mheshimiwa, la mwisho, kwa hawa wazawa ambao wanapinga maendeleo na jitihada ambazo wanafanya Mheshimiwa Rais, neno lako kwao ni lipi?
La mwisho, haya
Neno lako kwao ni lipi?
Pinga pinga.
wazawa.
Wazawa na hata mabeberu hao wanaopinga jitihada za Mheshimiwa Rais na maendeleo ambayo tunafanya nchini kwetu, neno lako ni lipi kwao?
Pinga pinga.
Unajua ndio maana wenzetu walisema don't argue with a fool. Unaona eh? Kwa sababu hata kusaidia alicho nacho ndio hicho hicho. Mimi nachosema kwa mtu ambaye pengine huelewi historia, basi bora uulize basi. Sisi tumezaliwa huku, nimesoma huku, ninajua nilipokuwa nimepata akili miaka 50 na kitu, nimekuja 60, tukaja miaka 70, nikaingia miaka 80, 90, nikaingia miaka 2000. Najua tuliko toka. Kwa hiyo mtu akiniambia leo kwamba haoni kwamba kuna kitu chochote cha maana, kuna mawili: ama ana tatizo yeye mwenyewe kichwani mwake, au ni mtu ambaye kwa makusudi ni mtu mwenye wivu, hataki kumuona mwenzake anafanya vizuri akasema amefanya vizuri. Hata pale ambapo anaona kizuri anasema hamna kitu. Sasa unataka mimi nikae napoteza mtu na mtu wa namna hiyo? Sana sana nitakachosema, Comrade Magufuli, chapa kazi. Waziri Mkuu, makamu wa rais na mawaziri wote, chapeni kazi. Sisi tulioko huku ndio tunajua kinachoendelea ni nini.
Shukrani.
Umenielewa mwanangu?
Shukrani.
Mungu awabariki.
Asante sana kwa muda wako baba.
Haya bwana.
Tungepata picha moja na wewe, tumetoka mbali.
Nataka nitumie nafasi kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hatua kubwa walioamua kuichukua ya ujenzi wa bandari katika eneo hili. Nasema hivyo kwa sababu kwetu sisi Ziwa Tanganyika ni fursa kubwa sana. Inagusa nchi nyingi ambazo hawana bandari kwa sehemu kubwa ukiondoa Dar es Salaam. Kwa uamuzi wa serikali hii wa kujenga bandari hapa Karema, kwanza inatupa urahisi wa kuchukua mizigo kutoka Kongo na nchi nyingine za jirani, Rwanda, Burundi, kwa urahisi kabisa na kuzisafirisha moja kwa moja kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nchi za nje.
Lakini kwa upande mwingine, bandari hii vile vile itakuwa ndio mlango wa kuingizia bidhaa kwenda nchi za jirani. Kwa nadhani ni jambo moja ambalo sisi kama wakazi wa Katavi, lakini wenzenu kama viongozi tuliokuwa serikalini sasa tumestaafu, tunafarijika sana kuona kwamba uamuzi huu umetugusa na sisi wanakatavi katika hatua hii muhimu sana. Sasa kuwa na bandari hii kwetu, kama alivyotangulia kusema baadhi ya wasemaji wengine, ni lazima vile vile kutafsiriwe kwa maana ya manufaa ya wakazi wa eneo hili. Sasa hii ni kazi pande moja ni ya siasa. Kwa viongozi wetu wa siasa mkoa wa Katavi lazima wakae chini waanze kuona ujenzi huu wa bandari utakuwa na manufaa yapi moja kwa moja kwa wakazi wa Karema. Na hili si gumu, ni jambo ambalo tukikaa tunaweza kabisa tukaanza mapema kutengeneza mipango ya namna ya kwanza kutoa elimu kwa wakazi wa eneo hili, namna wanavyoweza kutumia fursa hii na wao ikawa ni chanzo cha mapato kidogo kidogo, lakini baadaye atakuwa na kuwa makubwa zaidi. Sasa kwangu hili ni jambo la msingi, kwa sababu kuwa na mradi ambao pengine hauna uzito kwa upande wa mwananchi ambaye ndio yuko ndani ya mradi wenyewe, na yenyewe itatuletea migogoro ya kisiasa. Kwa mimi naamini jambo hili mbunge bahati nzuri kaligusa, na viongozi wa chama najua wanalijua hili vizuri sana. Kwa hiyo tungeweza tuanze kuliona hili mapema kabla muda haujapita. Lakini la pili, kama alivyosema makomo aliyotangulia dokta na wenzake, ni jambo moja kuwa na bandari, lakini tunachohitaji haraka sasa mapema iwezekanavyo, na ambavyo vyote viko kwenye ilani ya uchaguzi, ni ujenzi wa barabara ya lami kutoka pale Kagwira kwenye kona ya barabara yetu ya Kigoma Mpanda kuja Karema. Iko kwenye ilani. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameshajipambanua pasipo shaka kwamba dhamira yake ya kujenga reli SGR, mimi naizitaka mwendo kasi, kutoka eneo lolote la Kaliua kuja Mpanda kuja mpaka Karema si hadithi tena. Ni jambo ambalo liko chini ya mpango na lenyewe tunalihitaji sana, kwa sababu mizigo itakayopatikana hapa kutoka upande wa pili lazima isafiri sasa kwenda Dar es Salaam. Unasafirishaje? Huna barabara ya lami. Unasafirishaje kama huna treni? Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani ni vizuri tukalipa nafasi kubwa, na bahati nzuri juzi tulikuwa na mazungumzo na viongozi wa chama chetu tawala CCM, na tulikubaliana kimsingi kwamba tutakuwa na ajenda sasa ambazo ni za mkoa. Moja ni miundo mbinu ya barabara, reli pamoja na ujenzi wa bandari hizi ambazo zinazunguka ziwa Tanganyika. Twende tukasaidie sana kusukuma jambo hili ili tuweze kufanikisha hili jambo. Kwa upande wa pili, katika kukuza eneo hili na maendeleo ya mkoa huu, unaona vile vile kwamba sasa uko umuhimu wa uwanja wa ndege wa Mpanda kuboreshwa. Tutumie fursa ya uwepo wa huduma hii ya bandari na huduma zitakazopatikana, tuunganishe na sasa na ndege zinazoruka kwenda Kongo na maeneo mengine upande wa pili wa ziwa Tanganyika. Na mimi naamini linawezekana kabisa. Tunachohitaji pale ni kuangalia uwezekano pengine uwanja wa ndege kuongezwa urefu kwa upande mmoja, lakini vile vile hata sehemu ya kupokelea wasafiri iboreshwe, jengwe, iwe na hadhi stahiki, ili kila anayekuja hapa akisema nakwenda Kongo nasema twende, na Mkongo akitua aseme nimeona. Kwa hiyo tunadhani hili jambo tukiunganisha nguvu hizi pamoja, nadhani tunaweza tukaenda vizuri sana. Lakini pamoja na kuwa na ujenzi wa bandari hii muhimu, mimi bado ningeomba sana serikali sasa iangalie mambo mengine vile vile. Moja, kwa sababu huko nyuma tuliwahi kupata kesi za watu ambao wakati mwingine tunaulizana wametoka wapi, waliokuwa nakuja hapa, wakati mwingine wanafanya mashambulizi, wanafanya mauaji kwa sababu ambazo hazieleweki. Sasa kwa sababu nchi hizi hali ya amani na utulivu hatufanani, ujenzi wa bandari hii huwezi ukajua maadui gani wataiona hii kama ni hatari kwao.
Kwa nini Tanzania imejenga bandari ya Karema? Kwa hiyo ninachoomba mimi hapa ni serikali kuanza kuitazama vizuri ili eneo letu la Ziwa Tanganyika tuliimarishe kiulinzi, ili kuwa na uhakika kwamba meli inayokuja, meli inayotoka na watu wengine wanaotumia eneo hili kwa ajili ya kupata huduma za bandari wajisikie wako salama. Adui ni wakati wowote, na wivu ni mahali popote unamwona mwenzako anafanya vizuri, unaona mshenzi huyu, ngoja nimfanyie vurugu mechi akome. Sasa tusingoje mpaka tukomeshwe. Ni swala la kujihami mapema. Kwa sababu nakumbuka hapa ilikuwa patashika patashika, ilibidi mpaka serikali ikatumia mabavu kidogo hivi. Sasa bahati nzuri Waswahili walijideni miamba, walipiga visabasaba vyetu vya Uganda vile viboti vikateketea huko. Hatujui kama walisafiri wakarudi salama, lakini angalau tangu wakati ule kidogo hali ikawa shwari. Sasa hili ni jambo kubwa, na mimi naamini litakuwa na wivu wa baadhi ya nchi, kwa sababu ni masuala ya uchumi. Ndio maana lazima hili ziwa lilindwe, angalau ruti au njia zile ambazo meli zitapita tuhakikishie wanaoleta kwamba ziko salama.
Okay. Mimi naitwa Engineer Elisante Urasa, natokea kampuni ya Interconsult Limited Dar es Salaam. Ni wahandisi washauri katika mradi huu wa usanifu na ujenzi wa bandari ya Karema.
Gharama za mradi na muda wa mradi.
Muda wa mradi ni miezi 24. Mradi huu ulianza tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2019 na tuna matarajio ya kukamilisha mradi huu ifikapo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 47.974, hiyo ni pamoja na VAT.